Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu.
Najua.
Ndiyo mzee baba. Eti naomba kuuliza, eti ndoa yako na Irene Uwoya ilivunjika?
Kwani hujui?
Mlipeana na talaka?
Ndio tuko njiani huko.
Hivi kumbe talaka uwaga inafata baada ya ndoa kuvunjika eh?
Muulize Uwoya, atakuwa anajua zaidi wewe.
Manake na yeye amesema kwamba tukuulize wewe.
Muulize, wewe mwambieni kama mmeniuliza na mimi nikawaambia kama muulizeni yeye kwa sababu anajua kila kitu. Anajua kwa nini imefika hapo, kwa nini imevunjika. Kwa hiyo mimi nikiwaambia nitakuwa nadanganya au naongelea sio nihusu labda.
Kuna siku aliwahi kuposti akaandika kwamba moja kati ya vitu ambavyo uwaga vinasababisha ndoa nyingi kuvunjika ni upungufu wa zile nguvu. Eti ni kweli?
Yaani ndio maana nakwambia muulizeni yeye. Nasikia kama alikwambia hivyo, kwa hiyo yeye anajua ndio sababu labda. Sasa mimi najuaje sasa?
Sasa nami nikashangaa nikajiuliza, bwana Hamadi Ndikumana anakosaje nguvu wakati yeye mwana michezo ana nguvu?
Mimi ninachojua kama mwanamke ukiwa na kama kweli ile tatizo una mwanaume unapokuwa na mwanamke unapokuwa na mwanaume ambaye ana hilo tatizo, hata ukifanya kutoka nje unakuwa na mwanaume mmoja labda anayekuridhisha. Kwa hiyo ndio jibu langu, nafikiri unaelewa naongelea nini. Sasa kama kila mwanaume unayekutana naye huyo mwanamke ana hizo nguvu, inakuwaje?
Hivi wewe umesema kwamba Irene Uwoya amekusaliti kwa wanaume. Uone labda wewe ndo chanzo kwa sababu uko nje ya nchi muda mrefu.
Bana, yaani mimi sijui kwa kweli. Hiyo muulize yeye, yeye ndio kama ninavyokuambia, yeye ndio anajua kila kitu. Kwa sababu yeye ndio alianzisha kila kitu, kwa hiyo anajua kila kitu. Mimi naweza nikakuogopea bure. Nafikiri mimi ya kwangu muhimu ninayoyajua, niliyokuwa nayo moyoni niliyatoa. Kwa hiyo sina jingine.
Wewe na shemeji yako Jacqueline Wolper mmewahi kuwa na tatizo?
Kwanza simjui, nitakuwaje na tatizo mtu ambaye simjui?
Alisimamia kwenye harusi yenu na Uwoya?
Kusimamia, kwani alisimamia harusi ilikuwa miezi miwili? Harusi ilikuwa dakika saa moja sijui. Kwa hiyo ndani ya saa moja utamjua mtu?
Na wewe uligunduaje kama mkeo anachepuka?
Muulize nijigunduaje. Kwa hiyo yote hayo muulize yeye, yeye anajua zaidi yangu mimi. Mimi nikisema mengine nitaogopea bure.
Wewe ndo utakuwa unajua sana, ndio maana ukamtolea mapovu.
Ni wabongo bwana. Na mambo sana. Lakini nimegunduaje? Hiyo ni nani yangu bana, hiyo siri yangu mwenyewe. Lakini cha muhimu nafikiri kilichokuwa kinanisumbua mimi na kilichokuwa kinaninyima amani nilikitoa, kwa sababu sasa hivi sina kitu chochote moyoni mwangu. Kwa hiyo kuzungumzia hapo ni kama unanirudisha nyuma tena. Nimeshasahau yote, yani kila kitu ambacho unakijua tulifanya tuwe pamoja, mimi nimeshasahau kila kitu.
Kabla ya kuandika mapovu kwenye mitandao ulishauriana na watu wako wa karibu, ndugu?
Sikuhitaji kushauriana na mtu yeyote. Mimi nimechukua maamuzi yangu mwenyewe, kitu ambacho nilitaka kukifanya muda mrefu, lakini nikawa yaani nilifikiria sana tena sana kabla ya kufanya hivyo. Na hakuna ushauri wowote, sijamuomba mtu yeyote ushauri na sijamwambia mtu yeyote naenda kufanya hivyo. Sababu nilijua nikisema itakuwaje, na sikupenda iwe kama wengine wanavyotaka, nitaka iwe kama mimi ninavyotaka.
Aha, uko ulipo Rwanda umeoa?
Hamna, sijaoa.
Ikitokea kuna mwana bongo movie mmoja amekuzimia Ndikumana, utakubali kumuoa?
Bwana wewe vipi? Sidhani kama unaweza toka kwenye moto ukarudi kwenye moto.
Hatushindi.